Kote nchini Marekani kesi za COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, zinaongezeka. Kinachosukuma ongezeko hilo, maafisa wanasema, ni kusambaa kwa virusi vya Delta ukichanganya na viwango vya chini vya chanjo katika baadhi ya jamii, mara nyingi huchochewa na habari potofu kuhusu chanjo. Ilikuwa ni katikati ya mwezi Juni wakati California iliposherehekea kuondoa masharti dhidi ya janga hili. Hivi sasa baadhi ya jamii kama vile huko Los Angeles zimerejesha tena masharti ya kuvaa barakoa ukiwa katika mikusanyiko ya ndani hata kama umepatiwa chanjo.
I'm not pleased that we have to go.
Sijafurahishwa kwa vile imetulazimu kurejea tena kutumia barakoa, lakini hata hivyo itaokoa maisha. Hivi sasa hilo kwangu mimi ndio muhimu sana.
Virusi vya Delta vinaonekana kuingia hata katika sehemu ambazo kuna watu wengi ambao wamepatiwa chanjo. Huko San Francisco, huku asilimia 76 wakazi wenye umri wa zaidi ya miaka 12 wakiwa wamepatiwa chanjo kamili, kesi zimeongezeka mara nne kwa wiki iliyoishia Julai 7 kwa mujibu wa San Francisco Chronicle. Rais Joe Biden na wengine katika utawala wanasema karibu wote wale waliolazwa hospitali kwa COVID-19 hawajapatiwa chanjo ya COVID.
I'm worried that what we're starting to see increasingly.
Nina wasiwasi kwamba kile ambacho tunaanza kukiona ni ongezeko katika majimbo ya Arkansas na Missouri na Nevada na jimbo la nyumbani kwangu la Florida na Louisiana. Ongezeko hili ni miongoni mwa wale ambao hawajapatiwa chanjo.
Utawala wa Biden unataka makampuni ya mitandao ya kijamii kufanya mengi zaidi kukabiliana na kusambaa kwa habari potofu kuhusu chanjo kwenye mitandao yao. Facebook ilijibu kwamba imefuta zaidi ya habari potofu milioni 18 kuhusu chanjo ya COVID-19 na itaendelea kufanya hivyo, lakini mapambano ya janga yanataka jamii nzima kuhusika. Khadija Riami, VOA, Washington.